Lakini pia unapoota ndoto unaokota pesa. Unapoota ndoto unaokota pesa. Sasa hii iko very technical. Iko very technical. Kuna watu unaota ndoto unaokota noti moja, na ukiiokota unakuwa makini sana, unaificha, unataka mwingine asije kukunyang'anya. Yaani umeiokota lakini unafeel kama ni ya kwako, yaani kama vile ni ya kwako, unaificha, unaogopa watu wengine wasije wakaja wakaiona au wakakunyang'anya. Lakini kuna mwingine unaota ndoto kwa mfumo huu. Unaota ndoto unaokota pesa ambazo ziko kwenye sequence au series, kwenye sequence au series. Yaani unaokota hela zenye thamani inayofanana. Unaokota pesa yenye thamani inayofanana. Hii ndoto unatakiwa kuwa nayo makini. Aidha mwingine unaota ndoto unaokota shilingi 500 500. Alafu unatembea unaokota unaweka, unaokota unaweka, unazidi kutembea unaokota unaweka, unaokota unaweka. Hii ndoto uwe makini nayo. Kwenye swala la kiuchumi wa kibibilia au wa kimwili hakunaga kitu kama hicho. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Okay. Wale waliosoma mitego ya kiroho, waliosoma mitego ya kiroho, umewahi kujiuliza swali, shetani anapokutega anakutegaje? Kwa mfano, umewahi kujiuliza swali, mifano ya hiyo mitego inavyotegwa huwa inategwaje? Haitegwi kama umewekewa sijui kamba tu, sawa. Mwingine anaweza ukaona hiyo umewekewa kamba, mwingine umewekewa kabisa mtego wa panya na nini na vitu vingine, lakini hiyo moja kwa moja ni ishara ya kwamba kuna mahali unakopelekwa, kuna mahali unakopelekwa. Na uokotaji wa fedha wa namna hiyo, maana yake unapewa direction na unakadiriwa namna ya series ya uchumi wako unavyotakiwa kuwa, namna pesa yako inavyotakiwa kuwa. Na ndio maana unaona unaokota pesa ya aina fulani. Na mara nyingi sana pesa ambazo tunaokota ni shilingi 100, 200, 500, zimekaa kwenye mfumo huo wa series wa sequence. Hiyo mara nyingi sana huwa inakuwa mitego. Huwa inakuwa mitego. Umewahi kuona mtego wa namna wanavyokamataga? Wakati mwingine wanasema mtego wa kuku, wanavyomkamata kuku, wanamtupia hindi moja moja, si ndio? Kimtupia hindi anakuja. Kuku hapati akili yoyote ya kuangalia huyu anayeniwekea mahindi ameshika kitu gani. Hivyo hivyo naendelea kuokota. Kwa swali la kwanza lazima liwe ni nani aliyeweka hizi hela ambazo mimi ninaziokota kwa series hiyo? Hiyo huwezi kusema eti ni baraka, wala huwezi kusema ni kwa sababu ninapata malipo yangu. You are not paid like that. Kwa hiyo huo ni mtego, unavutwa kuelekea mahali fulani mpaka utakapofika mahali fulani. Na ndio maana mara nyingi sana matukio ya namna hiyo yanapotokea, wengi huwa kuna vitu mnasemeshwa, lakini hivyo vitu huwa hamuvikumbuki kwenye hiyo ndoto. Kuna vitu unavisikia, lakini shetani haruhusu hivyo vitu vikumbuke. Utakumbuka tu tukio la kuokota hela. Na kwa sababu shetani anajua kwamba kitendo cha kuokota hela will make you happy, utakuwa na furaha. Kwa hiyo hakupi nafasi ya kutafakari yale maneno uliyoyasikia, yaliyoyasema. Anakuachia ufurahie lile tukio la kuokota pesa. Angalia wewe ambaye umeotaga ndoto ya namna hiyo. Wewe ambaye umeotaga ndoto ya namna hiyo, angalia situation yako ya uchumi imekaeje. Sasa hili Roho Mtakatifu mwenyewe tu analithibitisha kwako hapa hapa. Wala sio swala la sijui nitaonaje. No, Roho Mtakatifu tu anathibitisha ndani yako hapa hapa. Angalia situation yako ya kiuchumi imekaeje. Angalia situation yako ya kiuchumi imekaeje. Ni mbaya. Lakini ndoto unazoota ndo hizo za kuokota hizo fedha. Tunaenda sawa sawa? Hatui matajiri kwa kuokota fedha. Be careful. Be careful. Unless otherwise unaokota pesa ambayo unajua kabisa ni nani aliyeidondosha na kwa nini ameidondosha, na unaona wazi kabisa hiyo pesa ukiipata ni haki yako, ameidondosha ni haki yako uipate hiyo pesa. That's a good dream. Na kwa sababu ndoto zina details zote, usiseme sasa mimi najua. Ndoto zina details zote.
Ndiyo maana huwa tunasema unapoenda kulala, amua, fanya kama Habakuki. Habakuki kwenye sura ya kwanza ni analalamika tu, analalamika tu, Mungu, kwa nini wewe unafanya haya hayafanyiki, haya hayafanyiki? Sasa dig deep kwenye hicho kitabu cha Habakuki, nenda kwenye sura ya pili. Kwenye sura ya pili Habakuki akafanya maamuzi kwamba sasa nitakaa kwenye position yangu ili niweze kusikia. Ni position ipi hiyo aliyokaa? Ni position ipi aliyokaa? Sio kwamba alikaa akasema ngoja mbingu zifunguke nione Mungu aseme. Ili uelewe position gani aliyojiweka na kujipanga ili kumsikia Mungu anasema, soma kilichotokea ule mstari, ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, soma. Tulisoma hapa. Anasemaje? Anasema Mungu akatokea akamwambia, hiyo ndoto uliyoiota iandike, nitajiweka kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo kumbe wewe position yako ni kuota ndoto. Una uwezo ukajialign kwa staili.